Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, karibu katika kipindi cha Ndoa, Uchumba, Familia na Malezi. Ni kipindi ambacho kitakuwa kikiruka siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 1 usiku hapa hapa Shauri Jema TV. Endelea kufuatilia ili upate kujifunza zaidi kuhusu ndoa takatifu, malezi na uchumba. Na kwa namna ya pekee leo tunakuletea sehemu ya uchumba, ikiwa ndio mwanzo wa kuijenga familia kuanzia katika mawasiliano na kuwa wachumba na kukamilisha taratibu zote mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa takatifu katika nyumba ya Bwana. Na kwa namna ya pekee leo tutakuja na kuzungumzia zaidi kuhusu kijana wa kiume ambapo anaweza kumpata mwenza. Ni namna gani mwanaume anaweza kumpata mwenza ikiwa ni kijana ambaye amelelewa katika maadili, ndio tunayemzungumzia sasa, aliyelelewa katika imani, akiwa anamtafuta mwenzake ili waweze kujenga familia iliyo bora. Vijana hawa mara nyingi si wahangaikaji kuhangaika kutafuta wanawake wa chagua chagua. Mara nyingi amefundishwa na wazazi, amefundishwa na viongozi wa dini, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa akijifunza zaidi namna ya kumpata mchumba ambaye ataenda naye katika maisha na hatimaye kuweza kufunga ile ndoa takatifu. Kwa namna ya pekee leo tunaweza kuona jinsi ambavyo ule uchaguzi unakuwa. Hakuna kijana anayefunga safari kwenda kumtafuta mchumba, ila katika mizunguko yake ya kawaida, zile sehemu anazofika na yale yote anayoshiriki, basi kwa namna ya pekee Mungu anaweza akamjalia katika mazingira yake kuweza kukutana na mtu ambaye ni sahihi. Na tuone kwanza ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakipata wachumba. Ni zaidi ni makanisani na katika mikusanyiko mingine ya pengine na sehemu za kazi. Lakini ni kitu gani yule kijana ambaye ni mcha Mungu, kijana ambaye yuko smart, anaweza kutumia vigezo gani kumpata yule mwanamke au kumpata mchumba anayemhitaji? Ikiwa tumezungumza, tumeona katika mikusanyiko mbalimbali, na katika mikusanyiko hiyo huenda kukawa kuna zaidi ya wasichana labda watano na wamekaa labda pengine katika kundi moja au katika makundi tofauti, lakini yeye anachokitazama ni kipi? Anachokitazama ni pale anapoona yale mambo yanayoonekana, yani ishara za nje, mambo yanayoonekana wazi. Tunaweza tukasema kuna mambo ambayo anayafuatilia hasa kisaikolojia. Mwanamke kwa kawaida hahitaji kuwa na sifa ya kubishana, kuongea sana, kujifanya anajua, na hasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa na matumizi ya simu, matumizi ya simu kuwa juu zaidi, kwa maana ya mawasiliano, kuchati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna nyingine tumeona kwamba kijana anakuwa muoga sana kuanza mahusiano na yule mtu ambaye kwa wazi anaonekana kwamba labda pengine hana maadili, lakini anaonekana kuwa na mambo mengi, na pia ni kijana ambaye anaweza kufanya uchaguzi ambao uko sahihi kwa wale walioko katika kundi hilo, kwa kuona mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida, haijalishi amesuka nywele za bei ya chini, haijalishi yeye pengine ana maisha gani, labda kazi na vitu kama hivyo, lakini kuna mambo ambayo yanazingatiwa ambayo yanaonekana kisa kwa macho. Tunaweza tukazungumzia pengine staili ya kusuka, mavazi ambayo yanaonyesha kwamba ni mavazi ya kimaadili, lakini pia hata yeye mwenyewe anavyoonekana kwamba maisha yake yakoje, ni kitu gani anazungumza kinachotoka katika kinywa chake anapokuwa anashirikiana na wenzake. Ile inakuwa ni hatua ya kwanza ya kuona kwamba huyu, kwa vitu ambavyo nimeviona hapa sasa, vinaweza vikanifanya nikaweza kupata mawasiliano walau leo kwanza kuwasiliana naye. Hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo kijana anaifanya kwa kupitia kwa ishara na muonekano wa wazi kwa watu ambao wanakuwepo katika mazingira yake, ambaye anaamua kumpata mmoja ili aweze kwenda naye katika safari yake ya kuelekea katika ndoa takatifu. Hiyo ni siri ambayo ni kwa kina dada ambao pengine wanatafuta wachumba na wamefikia umri wa kuolewa. Kwa hiyo tutaenda kuona hatua nyingine ya pili, kijana au wachumba wanavyoendelea kufikia hatua ya kuweza kufika katika ile ndoa takatifu. Na tunachokizungumzia hapa leo si uchumba, uchumba sugu wala uchumba ule ambao ni wa kiuni. Tunazungumzia uchumba kuelekea ndoa takatifu. Ndio maana tumesema vijana au kijana mwenye maadili akiwa anamtafuta mwenzake mwenye maadili ili waweze kujenga familia iliyo bora. Na hii chanzo chake ni malezi ya wazazi wenyewe waliowalea wale vijana, ndio wanawafanya waweze kufikia hatua nzuri na kila mmoja kumpata mwenzake. Basi kipindi kijacho tutaendelea kuona pale jinsi ndoa inavyoendelea.
Lakini kuona zaidi huko mbele tutaona kwamba malezi katika familia ambayo inakuwa ni chanzo cha kupata wanadamu au kupata watu ambao wanaweza wakaongoza, watu wenye maadili wanaweza kupeleka mbali katika nchi yetu, katika makanisa yetu, lakini zaidi kupata watu ambao wanaweza kuwa ni viongozi bora katika ulimwengu mzima. Basi nikualike uendelee kutazama Shauri Jema TV, ukweli na uwazi, na katika vipindi ambavyo vinafuata. Jina langu ni Julius Ruyangura. Endelea kuitazama, kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa wengine kama upendo. Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.